Na sasa tumalizie kaunti ya Kwale ambapo katika juhudi za kurejesha mifumo ya ekolojia iliyoharibiwa zilipata msukumo mkubwa baada ya maafisa wa KDF kwa ushirikiano na mashirika ya uhifadhi wa mazingira pamoja na jamii kuzindua zoezi la kurejeshwa ama urejeshwaji wa mikoko kwa lengo la kupanda miche 150,000 katika ukanda wa Pwani. Mpango huo uliofanyika eneo la Tsunza katika barabara kuu ya Dongo Kundu, kaunti ya Kwale, unaunga mkono lengo la serikali la kukuza miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
Katika eneo hili tumepewa takriban hekta 1300, na ukiangalia katika upanzi huu wa mangroves kwa kila hekta, hekta moja inachukua mangrove 10,000. Kwa hivyo uki multiply hiyo inakupatia about 13 million mangroves that we could actually plant here. So far we've done with our partners, we've done about 6.5, 6, about 6 million, I mean, with our different partners.
Mangroves are not just ordinary trees, they are guardians of the coastline. They protect our shores from erosion, buffer our communities against storms, and serve as nurseries for fish that sustain the livelihoods of local fishermen. In short, when mangroves thrive, the people also thrive. This is why conservation here along Dongo Kundu is not just protecting trees, it is about safeguarding livelihoods, securing food, and strengthening resilience against climate change.